السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، الحمد لله الذي قد أخرج نتائج الفكر لأرباب الحجى وحط عنه من سماء العقل كل حجاب من سحاب الجهل، حتى بدت لهم شموس المعرفة رأوا مخدراتها منكشفة. نحمده جل على الإنعام بنعمة الإيمان والإسلام، من خصنا بخير من قد أرسل وخير من حاز المقامات العلا، محمد سيد كل المقتفى العربي الهاشمي المصطفى، صلى عليه الله ما دام الحجا يخوض من بحر المعاني لججا، وآله وصحبه ذوي الهدى من شبه بأنجم في الاهتداء. ثم أما بعد، أحبابي في الله، إن شاء الله Mwenyezi Mungu akupeni uhai wenye raha na amani, ajalie swaumu ambayo kwamba tumeifunga iwe ni sababu ya kupata maghfira kwa dhambi ambazo kwamba tumezifanya, na atusahilishie safari yetu ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ajalie wazee wangu watukufu ambao kwamba wako hadhir siku ya leo, awape umri ambao kwamba ni waheri, na vijana ambao kwamba wamehudhuria katika baitun min buyutillah, inshallah Mwenyezi Mungu atie nuru katika ujana huu na uwe ni mafanikio katika dini ya Uislamu inshallah. Ahbabi, katika yale ambayo kwamba nimeyapanga kuzungumza, nadhani nimepewa masaa 6 ya kuzungumza. Yawezekana kweli masaa 6? Kwa sasa ukitaka masaa 6 na saumu ya alasiri, watu watakufananisha na vitu vya maajabu hapa. Kuna pangine mtu kufikia asubuhi ni mbuzi wake ama ni kuku wake amepotea na amempata aliyoiba. Sasa pengine aliyoiba huyo kuku afanana na mimi. Sasa kwa sasa ukizidisha masaa 6 utaona mtu atingisha kichwa, waona kwamba unampalilia dawa, kumbe akufananisha na yule aliyomwibia kuku. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, tutachukua dakika chache kwa ajili ya kupeana mawaidha na kukumbushana biidhnillah inshallah. Tuko tayari inshallah. Kipi ambacho kwamba nimekusudia kwa jioni kama hii? Tunapozunguka katika miji huwa kuna baadhi ya kauli zinakuja katika mujitama, hasatan tunaposikia baadhi ya vilma. Sasa kwa kuwa vile vilma hatuvielewi, basi na sisi tunakuwa ni masogora wa kuweza kutoa mawaidha ama kukosoa. Miongoni mwa vilma kama hii ni pale wanachuoni tena mahufadhi wakubwa waliponukuliwa wakisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni basharan la kalbashar, yani Mtume Mwenyezi Mungu ni binadamu lakini sio kama binadamu. Sasa kilima hili wakati yule hajafikia kipeo ama upeo wa fikra hii, ameweza kusema angalia shekhe mkubwa asema ati mtume ni binadamu lakini sio kama binadamu. Mfano wake ni huu: yule jogoo atakapokuwa ameona kioo, sasa akaanza kudonyoa kile kioo, utasema yule jogoo hana akili au ni upeo wa akili yake namwambia kuna mwenzake mle ndani? Wapi utakuwa na mizani yako? Yule jogoo aona ni mwenzake pale kwenye kioo, sasa adonyoa. Sasa wewe ukikaa utasema yule jogoo hana akili, lakini jogoo mwenye kwa akili yake aona kuna mwenzake. Kwa hivyo kauli za wanachuoni unaweza kuwa wazikosoa, alafu wanachuoni wengine wakakuweka kwa mizani kwamba wewe huna akili, kwa sababu aliyokusudia shekhe fulani ni hili na wewe wasema hili. Ndio leo inshallah niko katika tashihul mafahim kwa kauli hii basharan la kalbashar.
Ahbabi fillah, yatakikana tujue kwamba elimu haichukuliwi kwa Shekhe Google. Huyu mwanachuoni huyu hajulikani alifundishwa na nani. Elimu huchukuliwa nasaba kwa nasaba. Yaani kama vile sisi tuweza kutaja mashehe zetu mpaka kwa Mtume, ni kwamba kile alichokipokea Mtume na alichokizungumza Mtume basi ndio kisi tunakizungumza na tulicholelewa nacho. Lakini utakapomwona shekhe atoa fatwa kinyume na ufahamu ulivyo, akidai kwamba katoka mahali fulani na hana silsila ya mashehe yake, basi kuna possibility kwamba kati ya mashehe wake mmoja alikuwa ni Ibilisi. Kati ya mashehe wake mmoja alikuwa nani? Ibilisi. Kwa hivyo ni kusudio gani tunaposema basharan la kalbashar? Je, Alilhabshi hapa alikosea ama alipitiliwa? La, bali wanachuoni wanapotunga vitabu kama vile hukalishwa darasa kwanza. Baada ya kukalishwa darasa huwa vishapitiwa na jumuiya ya wanachuoni wengi. Kwa hivyo tangu miaka hiyo mpaka kufikia hapa hakuna mwanachuoni alimtoa kosa Alilhabshi kwa kusema basharan la kalbashar, kwa sababu ya haya yanayofuatia. Wanachuoni katika kutafsiri jambo kama hili walisema kwamba alichokusudia hapa shekhe ni yale mambo ambayo kwamba ni hususan ama yanamuhusu mtume peke yake. Kuna baadhi ya mambo yanayomhusu mtume mwingine hana, na zimepokea hadithi nyingi. Kwanza katika kusafisha njia, Al-Imamu Ibn Asakir anapokea hadithi, Sayyiduna Adam anamwambia mwanawe Shit, e mwanangu, anta khalifati min ba'di, wewe utakuwa kiongozi, utakuwa khalifa baada yangu mimi kuondoka. Yani usia baba amwambia mwanawe, fakhudha biimarati taqwa. Sasa miongoni mwa mambo unayokuhusia mwanangu, shikilia sana, jipinde sana, vaa sana uchaji Mungu wakati wote. Baada ya Adamu kutaja, mwisho akasema wa kullama dhakarta Allaha fadhkur ila jambihi isma Muhammad. Amwambia na wakati wowote unapomtaja Mwenyezi Mungu ambatanisha jina hilo na jina la Muhammad. Swali laingia hapa, mtume alikuwa ashaumbwa? Nabi Adam ambaye mwanawe, wa kullama dhakarta Allaha fadhkur ila jambihi isma Muhammad fa inni raaitu ismuhu maktuban ala saqil arsh, kwa sababu mimi nimeliona hilo jina limeandikwa kwenye arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imeandikwaje? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nabi Adamu mwenyewe amwambia mwanawe, ukimtaja Allah ambatanisha na jina la nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo tayari ni kuonesha iki kiumbe hakijaumbwa, hakijakuja katika dunia tu anavyodhani yeye Adam, lakini tayari utajo wake ushafika kwa la ilaha illa Allah. Halikutosha hilo, maambia waliotangulia, ukisoma kitabu cha al-Imam Suleiman ibn Umar al-Azhari chaitwa Al-Futuhatul Ilahiyya, hii ni sharhi ya Jalalain, alipokuwa azungumzia kiswa katika suratu Namli cha Nabii Suleiman na Balqis, alitaja pale kwamba katika pete ya Nabii Suleiman imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa kama Suleiman anavyofahamika na anavyosifika kwa yale aliyoyafanya, na kwenye pete yake kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sisi ni kama nani tusitambue uweko wa Mtume alayhi salatu wassalam? Halikutosha hilo, alipozaliwa Mtume na kukuwa Mtume, al-Imam Ibn Tughurbik, huyu katika wanachuoni wakubwa, aeleza kwamba katika Jaziratul Arab ilikuwa miti imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Sasa mbona wewe babake Saidi halijaandikwa hata jina lako kwenye kuku pale mtaani? Yani aandikwe tu babake Saidi, yani ile bahati mbaya tu. Ama wewe Shekhe Muhammad ama Shekhe Abubakri, mbona hata siku moja hakujatendeka lolote la kutendeka kwamba ujulikane kwenye mtaa kwamba kumetendeka karama fulani ya kukuhusu wewe tu? Wewe unaweka darasa ukimkosoa mwanachuoni mkubwa ambao kwamba alikuwa daraja ya mahafidh. Na tukizungumzia daraja ya mahafidh, hatuzungumzii hafidh wa Qur'ani, tunazungumzia mahafidh kwa daraja ya hadithi. Kwa sababu kwanza kuna talib kina sisi wenye kududusa huku na huku. Baada ya talib ni muhadith. Muhadith wamegawanyika mara mbili, kuna muhadith yule bilkitabi na kuna yule muhadith na bilhifdhi, lakini wote ni muhadith. Huyu hafai aseme hadithi hii ni sahihi au ni dhaifu, kama anavyosema alimamu Suyuti katika alfia yake ya Musalul Hadithi. Kisha baada ya hapo, baada ya muhadith tunaingia katika hafidh. Kuna ikhtilafu zimekuja za wanachuoni. Kuna wengine wasema ni yule aliyohifadhi hadithi 200,000 au 250,000, matni na sanadi. Yaani ukimtajia mwanachuoni huyu hadithi akwambia imetoka kwa fulani kwa fulani kwa fulani kwa fulani kwa fulani mpaka kwa Mtume, hadithi 200,000 na. Sasa huyu akisema hadithi hii ni sahihi huchukuliwa, lakini muhadithi akisema hadithi hii ni sahihi na hafidh amesema hadithi hii ni dhaifu, yachukuliwa ya huyu hafidh, yaachwa na nani? Ya muhadith. Tukizungumzia hilo katika Ahlusunna wal Jamaa, Sheikh Albani kwetu si hujja kwa sababu ni muhadith, sio hafidh. Kwa hivyo yeye kwetu si hujja wa kusema hadithi hii ni dhaifu ama hadithi hii ni sahihi, kwa sababu sisi tuanza kuchukua hafidh, kisha tukitoka kwa hafidh kuna kina Al-Hakim, kuna wale wanaitwa hujja, alafu mwisho kuna Amirul Mu'minina fil hadithi. Huyu amehifadhi hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa la kushangaza sasa unapata Amirul Mu'minina fil hadithi amesema hadithi hii ni sahihi, alafu muhadith anasema hadithi hii ni dhaifu. Sasa tuangalie ashabi Rasulillah walimjuaje mambo mahsusi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika wale waliopokea baadhi ya maneno kutoka kwa Mtume, kuna mwanamke mmoja wa Kihamdani, Al-Imamu Al-Baihaqi apokea hadithi hii. Yule mwanamke wa Kihamdani alidai kwamba ashawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa shabihihi, mtolee mfano huyo Muhammad yuko vipi? Yule mwanamke akasema kalgamari lailatal badri, yani huyo Muhammad kalgamari lailatal badri, ni kama vile mwezi mkamilifu wenye kung'ara kwenye kiza ambacho kwamba ni tititi, alafu mwezi ukatoka kamili, ndio huyo Muhammad nilomuona mimi. Lam ara qablahu wala ba'dahu mithluhu, sijawahi kumuona kabla wala baada, sitaona mfano wake huyo Muhammad. Sasa kama mwanamke aliyowahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona vya kumfananisha, akasema kama vile mwezi ule uzuri wake, kwa nini Alilhabshi asiseme basharan la kalbashar? Halikutosha hilo, Anas ibn Malik apokea hadithi asema kwamba ma shamimtu rihan qat wala miskan wala ambaran atyaba min rihi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sijawahi kupokea mimi, sijawahi kunusia manukato yenye kunukia zaidi ya miski, ambari na takataka zote za kunukia kama vile harufu ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Sasa fanya mfano wewe, patokee kazi ya kubeba magunia ala sabili mithali, kabebe gunia, alafu baada ya kubeba gunia njoo uswali salatul asri ama magharibi, watu watajua hilo ni jasho la fulani. Tena kama umepiga choma watu wanakujua. Kuna zile chapati loesha zile ukizipiga alafu bebe na kigunia, yani kuna jasho lake mahsusi hilo, watu watajua ni fulani huyu. Lakini alayhi salatu wasalamu yeye hajapaka manukato, ananukia manukato. Siku moja katika harakati zangu, kuna siku bwana alinipa marashi nikapaka, yanukia vizuri, nikasema Allahumma salli ala Muhammad.
Akasema, nyinyi watu wa tarika, nyinyi wallahi bid'a zenu zimezidi. Yaani marashi wamswalia Mtume wapi na wapi? Yaani yeye fikra yake aona kwamba nilichokifanya mimi hakipo. Sasa sifa ya kitu nini? Sifa ya kitu kitu. Hapa Anas anasema ma shamimtu rihan qat wala miskan wala ambaran atyaba min rihi rasulillah. Mtume hajapaka marashi wanukia manukato. Kwa hivyo yeye ni nani? Yeye Mtume ni manukato. Sifa ya kitu ni kitu. Kwa hivyo ninaposikia harufu nzuri ya manukato namkumbuka nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukimkumbuka Mtume ama akitajwa mbele yenu, atakaye Muislamu kufanya nini? Sasa tunaposikia manukato mazuri hatujui kwamba hii imetoka Top Time au imetoka wapi. Twamkumbuka yule mwenye manukato mwenyewe ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi, halikuisha hilo. Wanachuoni wanamzungumzia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Angalia katika wale tumewazoea hapa ni al-Imam Yusuf ibn Ismail an-Nabahani. Siku zote twaelewa zile tawasul An-Nabahani tunamfahamu, mwanachuoni mkubwa aliotunga vitabu na aliopata fathi kubwa katika kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, ili uwe na imani wewe Muislamu, yatakana uwe na imani anna Allah ta'ala kad khalaqa badanihi sharifa ala wajhin lam yadhhar kablahu wala ba'dahu khalqu adamihi mithluhu. Yani ili wewe uwe na imani, yatakana uwe na imani kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba Mtume na akamuumba kisawasawa kwa umbile ambalo kwamba hajawahi kuumbwa binadamu yoyote isipokuwa yalikuwa mapambo tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akitembea anafunikwa na nini? Na kiwingu. Na Mtume lugha yake akizungumza ilikuwa ni fasaha. Angalia Waswahili waliposema kwamba lugha ya Bashiri fasaha mzuri, lulu jauhari yatoka kinywani. Lugha ya Bashiri fasaha mzuri. Ufasaha wake uko wapi? Angalia ufasaha wa lugha ya Mtume katika Al-Qur'ani, fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha. Wewe unaonaje hapo? Tunga tu beti hapo ya kueleza yako. Yaani Mtume ameteremsha Qur'ani kuonesha Mungu anajua pia viwili viwili. Fantalaqa hatta idha ataya, wangapi hao? Wawili. Yaani Mwenyezi Mungu hakubahatisha hata anapozungumzia fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri, hakukosea Mwenyezi Mungu alipokuwa ile al-usri ameiweka katika maarifa na yusra akaiweka katika nakira. Hajakosea Mungu kwa sababu anajua baada ya dhiki faraja. Dhiki, wewe ukifiliwa na mtoto wako ni msiba, ukweli. Mke wako akikuacha akienda kwa mume mwingine msiba, sio? Ukipoteza hela kwa mazingira ya kutatanisha msiba. Vyote twasemaje? Inna lillahi. Lakini inapokuja faraja zinakuja ainati, zinakuja tofauti. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema fa inna ma'al usri, yani ile dhiki ikiwa ni specific ya shida, lakini yusra ikija inakuja kwa njia tofauti. Tena akirejelea inna ma'al usri yusra kwa lugha aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mfano mzuri, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nati min aljinnati nasi. Zimetamkwa mara ngapi hapo? Mara tano. Ukichukua tarjama ya Qur'ani ya Sheikh Swaleh Abdallah Al-Farsi utaona zimetafsiriwa watu zote, si ni kweli? Qul a'udhu birabbin nas, nasi ya kwanza imekuja watu, lakini sio maana yake.
Msome Al-Imam Zakaria Al-Ansari katika wanachuoni wetu, katika silsila ya wanachuoni wetu, yeye ni shekhe wa 32. Al-Imam Zakaria Al-Ansari ana kitabu chake cha Tafsirul Qur'ani, asema kwamba hizi nasi zimetajwa mara tano kwa makusudio matano. Kumbe sisi twaona zamaanisha watu, lakini wanachuoni wakazidi sana kwa ile siri iliyoko kwenye Al-Qur'anul Karim, wakasema ina makusudio matano. Yani nasi imejumuisha, lakini makusudio yake tofauti tofauti. Kuna makusudio ya husu vijana, kuna makusudio ya husu wazee, kuna makusudio ya isi watu ambao kwamba ni wabaya, na kuna wale wema na wale saleh. Haya yote si kusudio langu la kuanzisha darasa la tafsiri, kwa sababu wako mashekhe ambao kwamba Mungu amewapa tajiriba hilo la kuweza kutafsiri. Sisi wacha tududuse humu humu juu juu tu. Habari ya tafsiri al-Qur'ani wapo ulama kwa kazi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa basharan la kalbashar, paka kwa jimai yake. Alikuwa na wake wangapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam, alikuwa na wake wangapi? 10 na ngapi? Kwa wake 10 sasa aliweza kustarehe nao usiku mmoja, wote si kwa pamoja. Iweza toka kwa huyu akaenda kwa huyu akaenda kwa huyu akaenda kwa huyu mpaka 10. Usemaga hivi, don't try this at home. Babwe, una wake wawili alafu jidai unajuaga sunna sana, useme kama mtu wewe mwenyewe kapiga ngoma 10 tu, wacha mimi jaribu. Alafu ndo wakati wa Ramadhani wenye kufunga na kuna daku. Haya, anza baada ya tarawih, nenda malizana, alafu mida saa nane saa nane toka, chukua boda, nenda kwa mwingine, piga. Alfajiri hutaswali na saumu hutafunga. Na kama wewe ni imamu utakuja kuswalisha hapa, utakazoswalisha hapo utasababisha bwana ile kulu Allah pia utaona ndefu, wataka kuikata kula udhurabili, kwa sababu unasikia umekwisha shekhe. Lakini mtume alikuwa anapiga na yuko fiti, ndio maana mashehe wakasema basharan la kalbashar. Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu ya yale maumbile aliyoumbiwa na mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikaitikia mwito wake. Iqtarabat as-saa wanshaqa al-qamar. Wanasema wenye kusema walmuradu wuqu'i shigagihi, yani kilichokusudiwa hapa ni kweli mwezi ulitawanyika. Ahbabi, mwezi utawanyike kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yusuf an-Nabahani alipoulizwa kwa hili katika kutafsiri akasema, fa inna kuffara quraishin lamma kadhabuhu wa lam yusaddiquhu talabu minhu aya tadullu ala sidkihi alayhi salatu wassalam, kwamba wale makafiri walipomkadhibisha Mtume kwamba huyu si mtumi, basi talabu minhu aya tadullu ala sidkihi alayhi salatu wassalam, wakasema kwamba tupe dalili kwamba wewe ni mtume wa Allah, twataka. Na waliopokea mambo haya wanasema ilikuwa ni mfalme kutoka wapi? Sham. Yeye ndo alikuja akataka apewe miujiza, na miongoni mwa miujiza hiyo ni kwamba mwezi utawanyike vipande, alafu mwezi kwanza uwe ni mchana kuwe usiku, mwezi utoke ugawanyike, alafu mwezi huo ushuhudie kwamba wewe ni mtume wa Allah. Kina Abu Jahali wakakaa chini wakajua kwamba hichi chuma akitoboe. Anajidai anajua kufanya mambo, lakini hapa aruki huyu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka hilo akaomba apewe rakaa mbili ya swali. Kina Abu Jahali wakafanya istihza kwamba wacha rakaa mbili, hata 2000 1000 wewe piga tu, lakini kieleweke hapa.
Mtume anamaliza swala, Jibril anamshukia, anamwambia usiwe na hofu, kama hawa wamekuja kukudhuru hawa, angalia juu ya Alkaaba, malaika 11,000 wako na nyuta, zile nyuta zimeandikwa kwamba kama wewe ni Omari, ule uto umeandikwa Omari. Yaani ni kumaanisha kama wewe una mbio, ukirushwa ule uta ukakimbia kwenye vichochoro, ule uta uko na wewe shekhe. Kama vile ashabul fili walivyofanywa, zile kota zile zilikuwa zimeandikwa majina ya watu, na kikikuangukia unabaki kaasfin maakul, kama taksini. Nikizungumza taksini nitaeleweka zaidi, haina haja nitafsiri sijui mimea ya kuliwa ya kufanya nini. Nikisema taksini itafahamika vizuri, maana kuzungumza kitu ni kueleweka zaidi. Sasa Mtume wakati yuko pale, Jibril anamwambia hawa wanaoyataka yashatimia. Mtume ananyanyuka kwenye ile makama aliyokuwa, mfalme anababaika mwenyewe, anachukua joho lake la kifalme anamvisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo kunaanza kuwa na kiza, kiza ambacho kwamba uko na jirani yako humuoni, unamgusa bwana upo, yani humuoni, wewe jirani yako humuoni. Abu Jahl akaona picha nyeusi, bwana umeambiwa Muhammad ulete mwezi bwana, kwa sababu wanajua hali zimebadilika. Mwezi ukatoka. Ukienda sana kwa kufuatilizia tarikhi hii ama historia hii, utapata ule mwezi ulishuka ukatawanyika, ukaja ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammad Rasulullah. Mwezi ukashuhudia kwamba mtume ni mtume wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama mwezi umeweza kutambua huyu ni nani, mpaka Mwenyezi Mungu akasema iqtarabati saatu wa inshaqa alqamar. Sasa kwa nini Al-Hafidh Ali Al-Habshi asiseme basharan la kalbashar, kwamba mtume ni binadamu lakini sio, wala hakumaanisha kwamba yeye ni Mungu wala ni nani, la, amemaanisha ilikuwa hataki atunge mambo mengi. Ni kama vile kwenye beti za shairi, na niko na uhuru wa kusema mazida ama inkisari, naweza zidisha au nikapunguza. Naweza kusema nilienda nyumbania, lakini sawa atakana nini nyumbani, sio? Lakini nikasema nyumbania kwa sababu katika mizani kuna yaya. Sasa wewe utaona shairi limeandikwa nyumbania ukasema hawajui Kiswahili wamekosea. Baba wewe ndio hujui Kiswahili ama ndio uliokosea? Sasa shekhe alikuwa asiandike mambo mingi kwamba mtume hulala ama jimai yake ni wake zake fulani, huyo mtume aliona kitu fulani, huyo mtume unukia manukato, ikawa mambo mingi, akasema basharan la kalbashar. Sasa ukitaka ndio ukae chini usome. Ahbabi fillah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tuweni na insaf tunapomzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunapozungumzia hadithi za Mtume tusikurupuke tukajiona sisi ni masogora wa kutafsiri, kwamba ukianza na hadithi ya Mtume ukisema kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin fi nnari, basi tayari umechukua hisia za watu, unalolazimisha wewe lipokelewe. Haliwi hivyo, haliwi hivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam tulivyosema kwamba yeye ni fasaha wa lugha, aliposema kullu muhdathatin, muhdathatin si muhdathin. Kuna muhdathatin na muhdathin. Kuna ile inakuja kwa dhamiri ya kike na kuna ile inakuja kwa dhamiri ya kiume. Al-Imamu Abu Bakar katika wanachuoni wakubwa wa lugha wanasema al-aslu fil kalami la araba tadhkiri. Ukisoma zile katika kaida za lugha anasema kwamba al-aslu fil kalami la araba tadhkiri, asili ya maneno ya Kiarabu huja kwa dhamiri ya kiume ikijumuisha ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Dhamiri imekuja kina nani? Jumuiya ya wanaume. Kwa hivyo wanawake hawaingii hapa. Nyinyi tu mnaoswali wanaume ndio mmeingia hapa, lakini wanawake haiwahusu. Wanawake wako ndani kwa sababu gani?
Dhamiri imekuja kwa, lakini inapokuja min jalabibihinna, majalbabi, watu wayavae. Wewe upo ndani shekhe, ajaribu kuvaa jalbabi. Imamu hajaswalisha, tushapata habari Sheikh Uthmani tayari kavaa buibui ama kavaa jalbabi, kwa sababu sio jinsia yake na haijapokewa hivyo. Kwa hivyo tunapotaja fa in kana ta'anithu la budda wajhun min wujuhi tawili, inapokuja kwa asili ya kike kuna mvuo. Kwa hivyo maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma kullu muhdathatin, ni kumaanisha kuna mvuo fulani, na mvuo huu ni mvuo gani? Kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalala. Pia sentensi hizo mbili ukiziangalia pia sio moja. Sio lengo langu hilo. Lengo langu ni hapa kwamba tusijaribu kutukana wanachuoni waliokuwa na tajriba ya juu kama hatuna elimu nayo. Kwanza tuwe na elimu tunachofanya nini, tunachokirekebisha. Halikutosha hilo, kwa kumalizia, ahbabi fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anateremshiwa wahi, kuna mambo mengi yalitendeka katika mwili wake na kuna vitu vingi vilitendeka katika mwili wake, mpaka ikafikia kiwango Mtume anafanya kutoa ile damu, ijama ito ijama, yuwatoa damu, anampa sahaba, anamwambia nenda ukaifiche hii isipatikane na yoyote mahali popote. Wewe ndio umepewa mtihani huo. Yule sahaba akarudi akaulizwa na Mtume, ushaificha? Akasema haitapatikana na yoyote. Mtume akamwambia isije umeinywa. Yule sahaba akacheka. Alipocheka Mtume akamwambia kama umefikia daraja hiyo, hicho chuma kuna kuingia motoni shekhe. Umekunywa damu ya nani? Mbona Mtume asimwambia mbona haramu hiyo? Angeanza pale pale akamwambia haramu pale. Lakini maswahaba Mwenyezi Mungu aliwapa ilmu ya maajabu. Kuna baadhi ya mambo Mtume ilikuwa hawajawaambia, lakini wakawa wanafanya. Swalatu tarawehe Mtume aliiswali, kisha akamrisha watu waswali wapi? Nyumbani. Sayyidina ABUBAKAR alileta msikitini kweli? Hakuileta. Alipoulizwa akawa hataki kufanya kitu ambacho kwamba Mtume hakukifanya. Sayyidina Umar alipokuja akaileta wapi? Msikitini. Katika Sahih Bukhari akasemaje? Neema bid'a hadhihi. Tena akataja neno la bid'a katika Sahih Bukhari. Haina haja niseme hadithi ni sahihi ama ni dhaifu, haina haja, nishasema sahihi Bukhari. Lakini baada ya yote hayo tumekuwa wanachuoni kiwango ambacho kwamba hiyo tarawehe pia hatuswali tarawehe, twaswali tarwiatun. Maana tarawehe ni jamu jamii, ni wingi wa kingi. Katika lugha kuna mufradi, kuna muthanna, kuna jamu, alafu kuna jamu jamii. Sasa tarawehe ni jamu jamii, si jamu. Na tarawehe asili yake maswahaba walikuwa wakiswali rakaa mbili, wanazunguka Alkaaba, wanapumzika, wanakuja na swali mbili, wakipiga nne, hiyo inaitwa tarawehe moja, hiyo tarwihatun. Raka nne inaitwa tarwihatun. Ukiongeza raka nne zingine inakuwa tarwihatun mbili, ambao kwamba kutoka kwa mufrad kwenda muthanna inaitwa tarwihatani. Raka nane ni tarwihatani, si tarawehe. Sasa wewe unaoswali raka nane kwamba ndio tarawehe, umetoka kwa hadithi gani? Mtume aliswali tarawehe, wewe unaswali tarwihatani, alafu mwenyewe wajiongezea na vijiwitiri vyako vitatu, inakuwa raka 11, tayari ushaingia peponi. Wanaoswali 20 wote hawafai tena, wakao ukiwatukana wanachuoni. Twarudi pale pale, sio kusudio langu. Kusudio langu liko hapa. Ikiwa haujafikia daraja Ya kumkosoa mwanachuoni, basi usikae mahali ukaweka darasa ya kumzungumzia mwanachuoni ambaye kwamba hakuna yoyote aliyompa doa, kwa sababu wanachuoni waliotunga vitabu vya maulidi vyote wote walikuwa kwa daraja ya mahufadhi. Al-Imam Ibn Kathiri mwenyewe ametunga kitabu cha maulidi. Al-Imam Shamsuddin Dimashqi ni mwanafunzi pia wa Ibn Taymiyyah, ametunga kitabu cha maulidi. Kukisikia mahafidh Daiba, wale ni mahafidhi shekhe. Yupi mtaji ambao kwamba si hafidh? Sasa hadithi zote alizozihifadhi awe hajui wewe ambao kwamba hadithi yako ni moja hii ya kula tu, hadithi ya kula tena wakati wa kufungua mwadhini, la akulu wa ana, na basi ndo shekhe wewe ndo unajua kullu muhdathatin bid'a wa kullu basi wewe unajua kweli hadithi hiyo. Haya, elimu yako wapi? Nimemaliza hapa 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 tu, hapa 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 hapa. Kwa hivyo ahbabi, huenda ikawa nimechukua muda wenu, ndio maana nikasema watu wanapofunga huwa kila mmoja saumu inamtuma kivyake. Yaani wewe unasema saumu iko na andas. Vijana mtaani waweza mpata mtu kakaa kabisa amfunga, ukamwona anatingisha ulimi, kuna mwingine ukamwona kichwa anakitingisha, sasa tusoma Qur'ani, ukimuuliza vipi akwambia hii andas ya saumu. Sasa waweza pata tuko hapa kila mtu ana andas yake ya saumu. Sasa ili lisifike hapo ikakutuma vingine, basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na mabalaya ya dunia inshallah, atutengenezee vizazi vyetu viwe ni vya kheri inshallah, atufufue pamoja na mwalimu wa nafsi zetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajalie vijana wenzangu wasitosheke na ile elimu aliyokuwa nayo. Alhamdulillah, mji kama huu kuna wanachuoni wakubwa, kuna mashehe wakubwa katika mji kama huu, na msikiti kama huu wanaswali wanachuoni wakubwa. Mimi nikiangalia kushotoni kwangu kuna shekhe, nikiangalia huku kuna maustadhi. Sasa sina wasiwasi kwa sababu najua nikikosea nitarekebishwa, na ukinipiga wako watu wako fiti ngumi. Kwa hivyo mimi nitakaa kando tu. Ndio maana nikazungumzia haya nikiwa sina wasiwasi, kwa sababu mwanafunzi siku zote akizungumza na walimu wake wakiwepo hana wasiwasi. Kwa hivyo inshallah, kwa husnu dhanni yangu, Mwenyezi Mungu kama tulivyokutana hapa iwe ni sababu ya kukutana katika pepo yake kesho yaumul qiyama inshallah. Hapa mimi nitakomea inshallah, kama kutakuwa na utaratibu mwingine utaendelea. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq kulla halalan daima wa akhil adkiya ma ulama nahdha bil khair wa nukfa kulla shar. Rabbana waslih lana kulla shu'un wa agir bir ridha minka al uyun wa qdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana ar-rusul manun. Ila huna buriktum insha Allah.